Pastor, mbona nakuona uko bien? Kwa nini unatembea na jua? Angalia kwa
Ah, okay. Yeah, niko tu na relax, nipenda tu nizunguke tu na mguu. Yeah, napenda nizunguke tu na mguu.
Pastor, karibu.
Haya, asante.
Karibu sana Pastor. Pastor, karibu tena kwangu.
Asante.
Pastor, unataka kunywa chochote? Niko na jus, maji.
Sijali.
Sawa.
Yeah, niko sawa. Ah, habari ya maisha, familia yako?
Familia tuko bien Pastor, kila mtu tuko bien.
Ah, okay, pale ni sawa.
Pastor, habari ya kanisa?
Kanisa inaendelea vizuri, kila kitu iko sawa kabisa.
Okay.
Yeah, tunashukuru Mungu.
Pastor, mi niko na suggestion Pastor. Naona uko pastor moya uko na onction ya Mungu na watu wengi wanapenda mkanisa. Mi nilitaka kwa nini afungulie kanisa yako?
Yaani unajua mimi niko sawa na wengine, kufungua kanisa sio kitu ya rahisi, sio kitu ya kusema tufungue.
Pastor,
Mungu ndiye anasema fanya hivyo, na hivi tunasikilizana wenzetu, kila kitu inaendelea vizuri. Yaani na kufungua kanisa inalomba vitu nyingi.
Mi niko prêt, niko tayari kusaidia Pastor. Mi na pesa takusaidia na vyote Pastor.
Kunisaidia kivipi?
Mi niko prêt, nataka tu unipende Pastor. Sasa mimi nakupenda. Unipende Pastor, na mimi niko tayari kufanya chochote Pastor.
Okay.
Eh Pastor.
Ah, mimi nasikia, lakini unajua kitu mbao naomba unajua, siwezi penda watu wajue kama tunapendana, na ile siku kama sikupendaka kitu chochote kikuwe, kwa maana siwezi penda ni watu waanguke kwa ajili yangu. Nasikia sasa. Kwa hiyo ukiwa kama unani promise kama watu hawatajua, yani tunafanya kitu kwa nani, kwa ufichi, hapo sina problem.
Nakupromise. Promise.
Unajua uko mwanamke mzuri,
Pastor.
uko mwanamke mrembo ndio, lakini kuna mambo mengine naona kabisa kusema niingie ndani. Najua mimi naweza sema nikupende leo, kisha kesho mke wangu ananijua, kesho yake
Pastor, basi sitamwambia. Hautamwambia na mimi sitamwambia, atajulia wapi?
sikia. Unajua kuna mambo mengine tunafikiriaka eti watu hawaone, lakini wanaona. Kesho mwingine anajua, kanisa mzima anajua na watu hasa inakuwa
Pastor. Tuko wakubwa. Mimi sitamwambia, wewe na hutamwambia.
kwamba kujinani, kujinani, kujichunga tu basi.
I promise you no one will know. Pastor, unasema nini? Nakupenda sana Pastor.
Okay, asante. Nashukuru sana.
Pastor. Twende. Ona chaise.
Okay. Wow, ninashukuru Mungu kwanza gisi tunakutanana tena, kwa maana mimi kuna mambo ambayo yananisumbua sana, yananisumbua sana tena sana, na mimi nasikia mimi najuta sana kwa gisi nilikubali kufungua kanisa pamoja na mtumishi Dennis. Kweli mimi nakwambia, unajua ni mtumishi Dennis amefanya,
Vitu gani tena?
anaenda ananisengenya, anasema eti mimi sijue sihubiri vizuri, sijue mimi, yani ni mtu maki anaongea mambo ambayo kweli nanikera sana, nasikia mimi nasikia na pia nakwambia kweli, na hata anasema kama wewe unamdanganya mume wako kweli, ukiwa unamdanganya mume wako unajifanya kama unajua unajifanya kama wewe ni mtakatifu, na japo na mkanisa haulete mtu yeyote, haulete Mkristo yeyote.
Lakini ni kweli kweli vyoko nasema. Ndio.
Sasa na wakati nilipofikiria nikaona kweli kama huyo baba sio mtu mzuri, kwa maana watu wote wenye wako ndani ya kanisa hiyo mimi nao ndio tuliwaleta, eh?
Mm. Mhm. Ndio nashangala vya uko nasema mpaka hivi siyaelewa kama uko nasema kweli wala kama sio kweli.
Kweli mimi nakwambia vinaniluma sana. Kama umeona mimi nakwambia kama vinaniluma, maana yake vinaniluma. Na ndio maana nikasema kumbe nikie nikutafuta ili tuweze kuongea, tuangalie kama tunaweza pata nani, tunaweza pata suluhisho juu ya ile problem ile. Jule ule bwana kabisa kweli hapana. Niambie, pasta mzima anajiruhusu kwenda anasema watu tena wapasta wenzake, eh?
Yesu.
Sisi ni watumishi wa Mungu ambao tunakubaliwa na watu wote. Kama kanisa yetu inajaa vile, kama tuko watu wengi, ni kwa maana sisi tuko nini? Ni kwa maana sisi tuko na tunatumikia Mungu vizuri.
Yes.
Sasa ndio maana sielewi. Sasa mimi nilikuwa nasema mimi naona nifungule tu yangu kanisa, Na nilikuwa nasema kama vile si na wewe tunakuwa tunasikilizana na gisi anapenda kujifanya hatari, basi tufungule tu kanisa, na kama vinawezekana tunakamata batu yote tuleta mkanisa, tunaenda nao tunafungula na yetu kanisa. Sijua kama unasemaje.
Kweli na mimi kwanza nakushukuru sana, lakini mimi nashangaa sana gizi tunaheshimiaga ule pastere wetu. Yaani nasikia vinanilumiza, yeye anaweza kutuzunguruka enda anatusema fasi nyingine. Yaani hawezi kutuelezea si wenyewe mimi na wewe tufanye kikao tu si watatu.
Na ingine mimi nilikuwa nishakwazika juu yake. Kwa nini? Unajua anajipenda sana, anajifanya kama kanisa ni yake mwenyewe. Sisi wote ni watumishi wa Mungu na sisi wote tunapaswa changia kila kitu, lakini yeye anakamata nani? Anakamata kila wakati, yeye ndio anapenda madhabahu. Kwanza wewe unahubiriaka silimoya kama kwa miezi 2.
Basi abanipatiake fasi, maana mimi naona ni kweli. Jua abanipatiake tena fasi kusudi nihubiri.
Basi anasema wao huyo kuhubiri hawezi kupatia nafasi na haujui kuhubiri.
Eh?
Eti kuhubiri unampatisha haya. Eti kuna wakati wengine alileta wageni yake na ndio program ya kuhubiri, akasikia kweli, akasikia haya, akasikia aibu kwa kweli, kwa maana ulihubiri mahubiri ambayo hawezi jenga watu.
Hey.
Sasa kwa hiyo basi hiyo pastor anaendeka unasema sema tu basi basi unatusema sema natusengenya sengenya.
Sasa jana kuniambia.
Sasa ndio maana niona kama mie kama utaendeleshana naye endeleshana naye. Mimi nimeamua tangu leo, nimeamua maaki tangu leo mimi naona kama naomba nifungule yangu kanisa. Na nilikuwa nawaza kama tukifungua na wewe kanisa, tunafanya kanisa yetu, tutakuwa na siku mbili. Wewe unahubiri siku mbili na mimi nahubiri siku mbili kwenye mwezi. Unasikia? Na masiku za maombi sisi wenyewe ndio tunafanya kila kitu. Kwa maana huyo pastor jinsi tumefanya kanisa yake endelee, tunafanya kanisa ikuwe jue ndio pastor mkubwa, yeye anapenda sasa tukamate kama vile sisi hatuna uwezo yoyote. Basi kwa hiyo ndio mimi naweza kuambia ile. Kwa hiyo wewe pekee ufikirie kama unaniunga mkono tufanye tu kanisa pamoja sawa. Na kama hauniunge mkono kazi yako, mimi nimeshakamata hatua hiyo. Basi ndio hivyo.
Okay, sawa basi mimi nasikia, lakini kitu kinaweza sema Pastere Mungu amhurumie sana. Juu vyenye iko anafanya haiko kama vile mchungaji. Mimi naenda vyote tuvimwachie Mungu. Juu Mungu ndiye anaweza kila kitu na Mungu ndiye atatupangia kila kitu.
Okay, sasa unajua mambo hii tunaongea mimi na wewe. Ujikaze, ujikaze, usikuwe mtu yote ambaye atajua mambo haya.
Ndio.
Kwa maana akijua mambo hii ataanza ongea na Wakristo, na ingawa si ndio tuliwaleta kwenye kanisa, kisha tunajikutana kama sisi hatutapata Wakristo tutaenda nao. Unasikia?
Okay.
Yaani hii mambo inaomba unaitia kabisa na kuwa siri yako.
Okay, sawa.
Usiambie mtu yeyote. Tunaenda tunatafuta kanisa yenyewe, tutatafuta fasi kwenye tutatia kanisa yetu, tunalipa, tunanunua mabiti, na tukishaeneza kila kitu, tunaambia Wakristo wetu, tunaenda tunafungula mara moja.
Sawa.
Yaani kwa si kusikia mtu yote ambaye atajua.
Usiniogopee. Kweli nakuaminisha kweli. Sitasema.
Unajua mimi nakuamini. Wewe unajua tunafanya kazi pamoja, unajua?
Ndio. Uniaminie kabisa.
Basi kwa hiyo basi tutaonana, tutaendelea kuzungumza kwenye simu.
Okay, utaniita basi, vyote tuvimwachie Mungu.
Haya, hakuna tatizo.
Sawa, ubarikiwe sana.
Okay, asante.
Sawa.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Asifiwe sana.
Habari za nyumbani?
Sisi wazima, watoto wazima, sisi nyie huko kwenu.
Na sisi tuko wazima, tunamshukuru Mungu.
Wow, ni vyema kabisa. Oh, sawa, karibu sana.
Sasa mchungaji, mie nakuya kukuona. Kwa kweli nashangaa sana heshima zote nakupatiaga kama vile mchungaji. Kisha huko ndo unanisengenya. Unasema mie situmikage kazi mzuri mchungaji. Na unasema niko nadanganya bwanangu. Nilikuwa nataka unipatie marefu.
Mimi
Juu naumia sana.
lakini una uhakika na mambo unayoyasema?
Ndio?
Mchungaji, mimi
We, wewe.
au labda amekosea mtu mwingine, sio mimi.
Ni wewe. Na ndio maana unaona mimi nafika hapa kwa kuambia. Juu inaniumiza sana.
Unanishangaza sana
Hata na mimi pia nimeshangaa sana.
kusikia mimi kusengenya. Mimi kazi yangu ni kutumika watu na watu vizuri.
Ni kuleta kondoo za Bwana. Iweje ni mimi mwenyewe nianze kuzisengenya?
Na mimi nimeshangaa sana kabisa.
Inabidi uangalie makini, labda sio mimi. Wewe mtu aliyekwambia hayo, umsikilize vizuri. Unajua tena shetani yeye ako kwa sababu ya kutenganisha watu, ya kugombanisha watu. Inabidi tuwe makini sana. Unajua ndio kazi yake. Sawa, ila kwa kweli na mimi linaniuma sana kusikia eti mimi watu wananisema eti nimesema vibaya. Ila lakini ni nani amekwambia?
Mimi nasitosha kwa Pastor Geoffrey.
Mchungaji namwamini.
Ndio mwenye alinielezea kabisa na mimi nilishangala sana, viliniumiza. John hawezi kuniambia mimi.
Eti mimi nimetoa mguu wangu nikamwambia Geoffrey kama sijui haufai kwenye kazi ya Mungu mambo kama Ah, no, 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 no.
Na namdanganya mume wangu pia.
Ah, no, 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 no. Geoffrey siamini. Ila nitamwitisha kwenye kikao.
Na isitoshe, na yeye pia anasema ni msengenya. Na juu ya maneno huko na msengenya, pastor anaumia. Sasa ana mpango kutoka mkanisa.
Mimi nimesikia Geoffrey naye. Lakini hizi habari, lakini hujaona kama shetani yeye kazi yake ni kutenganisha watu na kugombanisha watu ili kazi ya Mungu isisonge mbele. Inabidi tuwe makini kwa hiyo. Na isitoshe naona afadhali wewe unaona tufanyeje?
Mimi utaniuliza tena. Mie huko nanisema, unasema maneno mabaya. We mwenyewe gizi uliwasha moto yako, unajua gizi utaizimisha, unajua gizi utaizimisha.
Okay, sawa. Naona inabidi nimuitishe tumuulize.
Okay, sawa, umuitisha lakini mimi usitaje jina yangu. Usiseme jina yangu.
Sawa. Kwa hiyo usijali, nitajitahidi, lakini inabidi tuhakikishe tujue ukweli ni upi, kwa sababu siyaelewi ya mambo yameanzaje.
Okay.
Tumeanza mambo yalikuwa mazuri. Mungu Baba uliye mbinguni, tunaukabidhi kikao hiki. Naomba uwe nasi na ujidhihirishe kwa sababu wewe ni Mungu. Utuongoze Yesu Kristo, bado tulinde tena yule mwovu shetani ili asipate nafasi kati yetu. Tunaomba tukishukuru ni katika jina lako Yesu Kristo. Tuseme sote amena.
Amen.
Amen. Ya, kwa hiyo nimewaita hapa kwa sababu nilikuwa na jambo fulani nilikuwa napenda tuongee, watumishi wa Mungu. Unajua Mungu alipotutuma ametutuma ili twende kufanya kazi ya Bwana na tukiwa na upendo. Na kwa sababu Biblia inatuambia wazi, upendo wenu ndio sababisha wengi wanafanya nini? Watakapoona upendo wenu, na ndio watu wengi watajua.
Kwa nini unataka beba mambo? Ila pastor, Unataka refusha mambo kwa nini? Kuja kwa ajili ya sisi tuna mambo ya kufanya, unasikia? Umesema kuna jambo ambalo nataka ambalo nataka tueleze.
Sasa kama kuna jambo sasa tuelezee ili twende.
Unataka enda
Unataka leta mambo ya upendo.
Kwa sababu muda unakwenda bwana.
tuambie, tuna mambo ya kufanya bwana.
Upendo iko, tunajua upendo iko bwana.
Sawa, basi ni kweli, haina shaka. Lakini jambo lingine ambalo napenda tuongee ni kwa sababu nimesikia maneno maneno fulani eti kama kuna mtu ambaye ana mpango wa kubomoa kanisa na aende na kondoo, na nimejiuliza kwa nini hili litokee, na kuna mtu ana mpango wa kubomoa kanisa katikati yetu,
Jamaa unasema ni kweli. Kufanya nini? Kubomoa kanisa namna gani?
eti ana mpango wa kubomoa kanisa tena aondoke na kondoo, na wakati kondoo aliyezifilia ni Kristo mwenyewe. Hakuna mtu amefilia kondoo isipokuwa Kristo mwenyewe. Lakini nashangaa mtu anasema eti ana kondoo zake.
Sasa mchungaji, sasa wewe una huyo mtu yupo hao hayupo? Kama yuko katikati yetu bwana, inabidi umtie tumuone, kwa sababu tujenge, kwa sababu hatuko hapo kwa sababu ya kubomoa, tuko hapo kwa sababu ya kujenga, kama vile wachungaji.
Mungu akubariki sana. Ni kweli mtu ako hapa katikati yetu, kwa hiyo inabidi tujadili hili neno, tuangalie kwa sababu gani mambo haya yameanza wapi. Kusema eti mchungaji sijui Deni amenisengenya huko nje na ndio maana akaamua maamuzi hayo, na mimi sijafanya kitu. Na niliposikia mambo hayo nimesikia kama ni wewe Geoffrey. Geoffrey, nimesikia kama wewe ndio mpango huu.
Nani mimi? Mimi naona kama umechanganyikiwa sasa. Umechanganyikiwa.
Tukae Geoffrey.
Umechanganyikiwa.
No, sio vurugu.
Nani akakwambia mimi na mpango wa kubomoa kanisa?
Tafadhali tukae.
Hapana, hapana, hapana.
Tukae.
Tukae kufanya nini?
Sio ugomvi.
Tufanye nini? Tufanye tukale nini? Tufanye nini? Unasema mimi na mpango wa kubomoa kanisa mimi? Mimi Geoffrey? Hapana, hapana, hapana. Sikia nikwambie.
Sio ugomvi.
Sikia, mbele tuende kwenye unapenda twende. Na mbele uendelee kusema mambo kama unayosema. Mimi nataka uniambie mtu yule ambaye alikwambia mambo haya. Sitaki kabisa mambo kama hayo nasikie tena. Unasikia? Wako umechanganyikiwa, umevuta bangi, umekunywa pombe.
Sio.
Eh? Unakuwa na mambo mengi ambayo mimi sielewi hata.
Geoffrey,
Lakini ndugu zangu, sikiliza.
Hapana, basi unaona pastor huyu sijui amechanganyikiwa, amerukiwa manini?
Unajua sisi, tukikaa tunaongea maneno marefu marefu,
Kaa tuongee.
Hapana.
tuikae tusikilizane.
Basi acha tujadili. Unajua walisemalo lipo kama lipo.
Sikia, mimi napenda uniambie kitu kimoja. Alikwambia ile ni nani? Nani alikakwambia vile?
Aliniambia, acha tuseme basi.
Nani? Sema.
Unajua aliniambia si mtu mwingine. Napenda tuweke mambo wazi ili tujenge kazi ya Bwana.
Sema mwenye alikwambia.
Sema sasa mchungaji.
Na si mtu mwingine, ni mama mchungaji hapa ndiye ameniambia.
Yes, mchungaji.
Ah.
Mie
Mama mchungaji,
Yaani
nilikwambia saa ngapi?
unataka kubisha?
okay.
Nilikwambia kuusingizi, kundoto.
Okay, mimi nasikia sasa.
Hapana.
Unanikana?
Mungu wangu.
Sikia nikwambie Denise.
Unanikana?
Kweli uko mchungaji, kweli unanisemea mie bongo?
Una uhakika uko mbele za
Wachungaji ya siku za mwisho, Mungu akuhurumie sana.
uko mbele za Mungu kweli?
Unanisemea bongo mie?
Mimi sitaki wala sitaki kujua. Unasikia?
Unanishangaza sana kweli.
Wewe unasema eti mimi nataka kubomoa kanisa.
Sio ugomvi. Tujenge.
Na kuuliza nani amekwambia, unasema ni yeye.
Yes, mie siku gani nilikwambiaka mie?
Eliza anakataa sio yeye. Sasa hayo mambo unaitosha wapi?
Acha nikukumbushe, unakumbuka historia ya Anania na Safira?
Mchungaji. Hapana mchungaji.
Walipenda kujificha.
Kweli Mungu akusamee. Mungu akusamee kweli, tangu leo nakuona uko nani pastor wa siku za mwisho.
Acha nikwambie.
Hapana, hapana.
Kumbuka Anania na Safira walipenda kujificha mbele ya uso wa wanadamu, lakini Mungu baadaye wakafariki kwa sababu walisema uongo.
Wangu Mungu. Mie nilikwambia mchana usiku wala kundoto.
Unanikana.
Hapana.
Mchungaji, unaona kitu kimoja kiko hapo, kwa sababu yeye amesema sio yeye.
Basi tukae.
Lakini basi tunaweza uweze saa zingine unajichanganya, basi tueleze ukweli ni wapi
Hapana kabisa, hapana.
Pastor unachanganyikiwa kabisa.
tujue, lakini
Unachanganyikiwa.
ni yeye au sio yeye, kwa sababu yeye anakaa.
Unachanganyikiwa. Sasa sikia niwaambie.
Mie ananisemea bongo.
Sikia Eliza, mimi nasema kitu kimoja.
Sio mama.
Okay.
Mie siyamjibia kitu mimi.
Sikia nikwambie mama Eliza. Kama kuna mpango ambao mnayo juu yangu hamtaniweza. Na wewe Denise, unaomba unaelewa kama mimi ni mchungaji kama wewe. Na usifikiri kama unanishinda. Mimi nashinda, mimi nakushinda kuhubiri, unajua? Mimi nakushinda kuhubiri na mimi na watu wengi nimeleta watu wengi mwa kanisa, na kama kanisa inaendelea ni juu yangu. Kisha uko naanza sema mambo haina maana, mimi nataka kubomoa kanisa.
Mchungaji.
Ingekuwa nitaka kubomoa kanisa kama nishabomoa kanisa zamani.
Acha tuongee.
Tuongee na wewe nini? Sikia nikwambie.
Mama umenikana, lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja.
Sikia nikwambie.
Kumbuka habari ya Anania na Safira. Walipenda kujificha mbele za uso wa wanadamu, lakini walisahau kama Mungu anawaona.
No, hapana.
Hilo tena baadaye unajua yaliyowapata.
No.
Walidhani kama wanafanya ujanja, lakini Mungu kwa Mungu hakuna ujanja. Baadaye walifariki. Kunaonekana mbele za Mungu.
Mungu akusamee tu pasteri.
Sorry.
Nilikwambia siku gani?
Sikia nikwambie Pastor Denise, sikia. Unaniumiza sana, unaniumiza. Unaniumiza. Lakini sikia kitu kimoja. Mimi nasema kama kuna mambo ambayo mmeshapanga nyinyi wawili, hamtaniweza. Na hata wanasikia naweza babomoa nyinyi wawili, naweza wapiga. Naweza wapiga, naweza wabomoa.
Pastor Geoffrey, tusikilizane. Tuko sisi wote watumishi wa Mungu. Uko mtumishi wa Mungu na kila yote imefika. Ni jaribu.
Ah, no.
Na tumeitwa hapa ni juu ya kutengeneza vitu wa Mungu. Kwa nini tusikale chini tuzungumuze kwa amani na salama?
Ndio hivyo bwana.
Tafadhali Pastor. Tuko watumishi wa Mungu, tukae tuzungumuze kwa amani na salama.
Sikia nikwambie Denise. Denise, kitu moja nakwambia.
Lakini
Okay. Naweza kufanya hivi. Gisi ulisema mambo ya kubomoa kanisa, acha na iwe sasa hivi. Watu wote ambao nimekuja nao ndani ya kanisa hili, ninaondoka nao. Kila mtu yote na kila mchango wote ambao nimeweka kwenye kanisa hii, lazima utie hapa, nataka utie hapa, utie hapa. Taki tena mambo mengine kutoka kwako. Naona kama nyinyi wawili ni wanafiki sana. Mko wanafiki, mko wanafiki.
Lakini sijafanya kitu.
Sasa pia wewe, mimi ndio nimekuleta hapa.
Fanya vibaya wakati napenda kutengeneza.
Ya kutengeneza hamuna tena. Sasa hivi naondoka na watu wangu wote. Hivi kila mtu yote ambaye nimeleta hapa nitampigia simu, lazima nenda fungua kanisa. Jinsi ulisema kanisa nabomoka, mimi naenda na watu wangu.
Geoffrey.
Lakini ndugu zangu, situweze kusikilizana, lakini
Geoffrey.
Kumbuka nimeshakufanyizia mambo mengi sana.
najua.
Okay, kama utabaki baki.
Nakuomba unisikize kidogo. Najua umeamua, lakini ungefikiria kwanza. Nataka nikuelezea kwamba wakati Mungu aliponiita, hajaniita na idadi ya watu, bali
Boka kuita.
hata nikiwa mmoja, hata nikibaki na mmoja, kama tafikisha mbinguni, utukufu ni wa Bwana. Na hao watu ambao unawabeba, unaweza kuwabeba ndio, lakini angalia unawapeleka wapi? Je, unawapeleka mbinguni? Kama utakuwa unawapeleka mbinguni, utukufu ni wa Baba. Kwa Sababu ndani ya kanisa hapa si mbinguni. Hata watu wote wanitenge. Paulo mtumishi wa Mungu ndiye anasema katika pale Waroma 8:31, kama Mungu ako upande wangu nani ambaye?
Unaongea, ongea, ongea. Unaongea, unaongea, endelea kuongea. Sasa sikia nikwambie, sitaki kusikia mambo yako. Wewe kama unanifuata, njoo twende.
Sawa. Hata majiwe ujue kama Mungu anaweza kuyatumia. Hata nikibaki peke yangu nitafanya kazi. Mungu nisaidie.
Mtumishi,
Mojo.
usifadhaike. Mkono wa Bwana uko pamoja nasi. Na Mungu pale kote kwenye hakuna njia, Mungu anapana njia.
Tuelewane mimi. Naona enda wapi? Tunafuata nani? Sikia nikwambie, mimi siwezi tumika na mnafiki. Kwa hiyo tunapanga na huyu mambo. Kisha baadaye unaenda unaambia Pastor Dennis, no, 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 hapana. Sikia nikwambie, nilikuwa sikuanzia hivi. Twende.
Mbona tuko mwenyewe na wasamehe?
Hakuna, mbona nakusamehe?
Usifadhaike mtumishi, usifadhaike.
Nakuelewa, lakini
Na huko mtumishi wa Mungu utajaribiwa.
Mchungaji, naomba nisamehe.
Amen.
Naomba nisamehe mchungaji, mchungaji nisamehe.
Ai.
Naomba msaada kwako baba, nisamehe mchungaji.
mama, hauna haja ya kunipigia magoti
Ai.
kwa sababu najua wewe ni shetani tu.
Amen. Amen.
Uliyemkosea si mimi, bali umemkosea Mwenyezi Mungu.
Amen.
Simama.
Rakashada marashita rasha.
Ale, lakini kwa nini umeamua kunikana kabisa? Na tena tuko mbele ya madhabahu.
Rakashada marashita.
Mama mchungaji.
Mchungaji, mimi niliogopa na yule pastor anakuwa na visirani sana. Ningekubali tu angetupiga sie wote na kikao tu hatungekifanya tena.
Amuna, unajua Biblia inatuambia usiogope yule ambaye anaweza kuua mwili wake na hawezi kuua nafsi yako, bali muogope
Nisamehe tu mchungaji.
Amen.
yule ambaye anaweza kuua mwili wako na nafsi yako na kuipeleka jehanamu.
Amen. Amen. Rakashada. Yes.
Ukisoma katika Mathayo sura ya 10:28 ndio utagundua maneno hayo.
Yes.
Kwani umeogopa?
Rikashamarashata.
Nisamehe tu mchungaji, naomba nisamehe.
Sawa, umeshasamehewa, lakini usirudilie kosa. Unajua